Wewe umesema tukisikizwa tutoe. Tumekuja hapa tumetoa mchango wetu wa kuchangia vikundi. Na wewe ulisikizwa hapa, uliwacha ngapi? Aliwacha chochote? Ilikuwa ni kelele peke yake. Na hao hao ndio wakati wamekuwa katika kiti ya deputy president, wamesema Wakamba wasipewe chochote. Wamesema sisi hatuna shares. Wamesema kura yetu ni kidogo. Wakasema hatukupigia rais kura. Wakasema tusipewe maji. Wakatuuliza 1.5 itatupeleka wapi? Wakasema tusipewe barabara. Wakasema tusipewe mahospitali. Sasa juzi nasikia wanasema sisi ni makazi. Kazi ni wa aina gani ambaye wakati wewe umekufaa haujakumbuka wale makazi, wakati umefukuzwa ndio sasa unakumbuka uko na familia? Ni kama wale watu ya familia ambaye mtu anaenda Nairobi anapata pesa ananunua magari, akienda kule nyumbani hataki kuzungumza na watu kwa sababu ako na pesa. Lakini wakati kazi inapotea anaanza kusema tukue tunakutana, unajua sisi ni familia moja, tukue tunakutana kila weekend tukule mbuzi. Lakini wakati alikuwa na pesa hakuwa anakumbuka. Kwa hivyo mimi niseme siasa ya uchochezi, siasa ya kugawanisha watu, sisi hatuwezi tukakubali. Na ninawaomba watu wa Mwala tusikubalie watu kama hao, ni adui wa maendeleo, wasiingie katika area zetu, kwa sababu kwao wakati wamekuwa kwa viti wamesaidiwa na rais wetu, wakaweka barabara, wakapata maji, na sasa wanakuja kuchochea huku ndio tusiweze kupata maendeleo. Wewe umesema tukisikizwa tutoe. Tumekuja hapa tumetoa mchango wetu wa kuchangia vikundi, na wewe ulisikizwa hapa, uliwacha ngapi? Aliwacha chochote? Ilikuwa ni kelele peke yake. Na hao hao ndio wakati wamekuwa katika kiti ya deputy president, wamesema Wakamba wasipewe chochote. Wamesema sisi hatuna shares. Wamesema kura yetu ni kidogo. Wakasema hatukupigia rais kura. Wakasema tusipewe maji. Wakatuuliza 1.5 itatupeleka wapi? Wakasema tusipewe barabara. Wakasema tusipewe mahospitali. Sasa juzi nasikia wanasema sisi ni makazi. Kazi ni wa aina gani ambaye wakati wewe umekufaa haujakumbuka wale makazi, wakati umefukuzwa ndio sasa unakumbuka uko na familia? Ni kama wale